Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika risala yetu ya 23 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni suala tu na kuuliza, je, hujawahi kundhulumu mtu katika maisha yako? Na kama umefanya dhulma ya kundhulumu mtu katika maisha yako, ehe, kisha ulitendaje kwa aliyedhulumiwa? Mimi nakupa wazo, ittaqu da'wata almadhlum, ogopa maombi ya mwenye kudhulumiwa. Fa innaha tuhmalu ala alghamami, maombi ya mwenye kudhulumiwa hutukuliwa juu ya mawingu, hupita na kupasua mbingu. Yaqulu Allah, Allah asema, wa izzati wa jalali, na apa kwa nguvu zangu na utukufu wangu, la ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru akinkusudia mwenye kudhulumiwa, japokuwa kwa kipindi kifupi, takunusuru wakati wowote. Wayaqul walau ba'da hin, kwenye riwaya nyingine. Kwa nini? Kwa kuwa yeye Mungu kaiharamishia dhulma mwenyewe. Ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeiharamishia kudhulumu, mimi mwenyewe si dhulumu. Wajaaltuhu bainakum muharraman, nikaifanya dhulma kati yenu ni haramu, musidhulumiani. Fala tadhalamu, ni hadithi aliyopokea Muslim. Usidhulumu, usidhulumu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu, usidhulumu jionapo una uwezo. Fadhulmu akhiruhu yatika binnadami, dhuluma mwisho wake utakuletea majuto, utajuta mwisho wako. Kwa nini? Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, macho yako yatalala na mwenye kudhulumiwa uko macho. Hufanyaje? Yad'u alaika, hukuwapiza kwa haki yake. Wa ainullahi lam tanami, na jito la Mungu halilali. La taakhudhuhu sinatun wala naum. Kwa hivyo atajibiwa wakati wowote. Usidhulumu, usidhulumu. Je, ukiwa umewahi kudhulumu, suala nini? Umefanyaje mpaka sasa baada ya kudhulumu? Fanya shauri kwa haraka kabla ya kushambuliwa na mauti. Utafakari ujumbe wetu huu na itafakari risala yetu hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.